Azimio la Umoja likiongozwa na kinara wao Raila Odinga na Martha Karua mgombea mwenza wanatoa hotuba zao kwa kuwarai wana Mlimani kuwapigia kura katika uchaguzi mkuu ujao. Tusikize moja kwa moja.
Sawa sawa, eh? Kwa upande mwingine tumesema ati wale ambayo wanataka wanafanya biashara yao kibinafsi, jua kali, tutawasaidia kwa upande ya jitihada. Maanake kuna wengine ambaye walianza kufanya kazi lakini hawakuwa na certificate ya shule, sasa hawezi kupata kandarasi ya serikali. Tunaleta kitu inaitwa recognition of prior learning, jitihada ya shahada, shahada ya jitihada, ili kama unajua kazi ya kuchoma kama ile ya welding, ile ya mechanic, ile electrician, ile ya plumber, ingine ile ni seremala, mwingine ni mwashi na kadhalika. Anapewa shahada, yeye anaweza kupata kandarasi ya serikali ili aweze kuinua hali yake ya kimaisha, sio apite kwa kupitia kwa mkono ya wale mabwanyenye. Sawa. Hata watu wa bodaboda tutawasaidia kwa pesa, kwa ile pesa ambayo gharama yake si juu zaidi, wale watu wa bodaboda. Kwa hivyo tunataka kuinua hali ya watu wa chini waende juu, na wale maskini kabisa, jamii ambayo hawana mapato yoyote, tunaleta mpango inaitwa Social Protection Program. Kuanzia mwaka ujao, jamii hao watapata kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Sawa? Eh? Sawa sawa. Eh. Na wale wamama ambaye wana watoto na hawana mabwana, single parent mothers, ambaye mwingine bwana yake alifariki, yeye ni mjane, amebaki na watoto. Mwingine waliwachana na bwana kwa sababu hali ya maisha mbaya, amebaki na watoto, bwana amechukua bibi mwingine, sio? Mwingine alidanganywa na kijana, oh, ninakupenda sana darling, nitakuoa. Eh? Eh? Lakini tuendelee kufanya kazi. Wakafanya kazi, mimba imetokea, kijana ametoroka. Sawa? Hawa mama wanapata shida mingi sana kimaisha, sio? Na watoto yao wanapata shida kwa upande ya elimu. Watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba na mama. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Sasa sisi tunashikana pamoja na mama Martha Karua ambaye ni shujaa. Si mnajua hey, wale walisema ati baba hawezi kupanda milima. Sawa sawa? Sasa si tunapanda, sipandi? Tunapanda. Tunapanda pamoja na Martha. Wanataka kumwambia hao ya kwamba inawezekana. Inawezekana. Wao wanasema ati kutoka ni juu chini, ati ufungue juu ndio ufungue chini huko, ati bottom up, eh? Hiyo yote ni kama kunyamba kwa punda. Waliahidi watoto ati watawapatia laptop ndani ya miezi 6 2013. Hizo laptop mliziona? Mliziona? Na kama ulipatia watoto laptop 2013, sasa 2022 watoto wametoka kwa shule na wapatia wilbaro. Je, hiyo ni ungwana? Mtu ambaye anatakana awe dijitali, hiyo ni ungwana kweli? Nasema ni mashuzi ya punda, hakuna nini. Maneno tu tupu, ati stadium nini, hakuna chochote. Sisi tunasema yale ambayo tutafanya. Kwiga na gwika. Kuga na gwika. Kuga na gwika. Sawa sawa. Mko tayari tutembee pamoja? Wangapi wako tayari kutembea pamoja? Nione kwa mkono. Eh? Na waletea nyinyi salamu kutoka kwa Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Mnapokea? Mnapokea salamu zake? Sasa mimi nataka mkubali mwe wanajeshi wa baba. Mko tayari kuwa wanajeshi wa baba? Wangapi wako tayari kuwa wanajeshi wa baba? Nione kwa mkono. Basi, kwa mwanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Sawa? Bunduki ni kitambulisho, Risasi ni kura.
Na mtazamaji, huyo ni Raila Odinga, ni mpeperushaji bendera tikiti ya urais chini ya Azimio One Kenya Alliance.